Na story ya kwanza kutoka nyumbani, tupo na YJ, msanii wa Bongo Flava ambaye ana uwezo, ukitazama maisha yake au kama ni mfuatiliaji mzuri utagundua ni mtu fulani ambaye anazo kidogo, lakini za ndani kabisa zilizotufikia ni kwamba pesa zako zote ni ishu za ushirikina, na moja ya masharti ambayo umepatiwa ni kwamba ukisubutu kuwasaidia wazazi wako basi hizo pesa zote zinaondoka, yani unafilisika mara moja. Hizi ndo taarifa ambazo zimetufikia as refresh. Sasa tueleze hii issue imekaa vipi?
Hilo mnaliongea nyinyi, mimi silijui. Lakini mimi familia yangu nakaa vizuri, nakula vizuri, wazazi wangu wako vizuri, wanaishi pazuri, wanakaa sehemu nzuri. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Wewe unadhani kwa nini walimwengu wanasema wazazi wako wanaishi vibaya?
Yeah.
Wengine wamewaona.
Sikiliza binadamu, huwezi kufanya yako hata siku moja. Kwa mimi sina mpango wa uongee, muongee, usipoongea tutajua mwenyewe.
Na ubinadamu uoneshe kwa wazazi wako pia.
Wazazi wangu wanakaa vizuri, wanaishi pazuri. Kwa hiyo siwezi mimi nikakaa sehemu nzuri, wazazi wangu wakakaa pabaya. Hicho kitu hakipo.
Lakini kama unakumbuka hapa katikati, Baba Levo baada ya kushindwa kwenda Uturuki kutokana na kuzuiliwa airport kwa sababu ambazo hazieleweki, YJ ni moja kati ya watu ambao wamejitolea kabisa kumpeleka Uturuki Baba Levo kwa lengo moja tu la kufanya upasuaji wa pua, pua ipungue kidogo.
Unapokuwa unamsaidia mtu hutaki kutangaza bro, hiyo haifai. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo bado yeye mwenyewe tu kuondoka.
Anaelekea wapi? Nchi gani ataelekea?
Kaelekea Uturuki.
Anaenda kufanya surgery Uturuki. Surgery hiyo itagharimu siku ngapi kuishi Uturuki?
Nimemkatia mimi tiketi ya nini, anaweza kukaa kama mwezi, nimemlipia hoteli. Kwa hiyo sasa yeye mwenyewe atachagua kukaa siku 3, siku 4, wiki, wiki 2, atakapokuwa anajisikia vizuri, ni yeye mwenyewe atajua atafanyaje.
Nasikia Uturuki wamewatumia picha za pua ambazo mnazitaka. Picha ya pua ya Baba Levo ni ya mchongoko au itakuwa duara kidogo?
Sasa hiyo yeye mwenyewe, kwa sababu mimi ndo nisha connect kila kitu na nishamaliza kila kitu, kwa hiyo atajua mwenyewe cha kufanya ni nini. Kwa hiyo mimi siwezi kumshikia akili.
Bwana, kitu gani sasa kimekuvutia kwa Baba Levo mpaka umeamua kumpeleka Uturuki? Yaani nini haswa? Ni kwa ajili ya kuimba naye tu pale au kuna biashara zingine mnazifanya?
Amenionyesha ubinadamu, amenionyesha upendo wa hali ya juu, amenionyesha urafiki mzuri, amenionyesha kunisupport kwa hali ya juu. Kwa hiyo lazima na mimi nionyeshe ubinadamu. Yeah.
Utarekebisha pua tu au na tumbo lake naona linazidi kuwa kubwa? Una mpango wote?
Nishampa fursa. Kwa hiyo yeye mwenyewe atajua kufanya kitu gani kwake anachokitaka. Kwa hiyo mimi nitamsaidia yeye anapotaka, nitaekeza yeye anapotaka, alhamdulillah. Kwa sababu binadamu ndo sisi, sijui lini Mungu atakuchukua. Kwa hiyo hizo vitu vidogo tena siku nyingine msivizungumzie, maana naona mmezidi sana kuviongelea sana vitu kama hivyo, achana nao.
Wewe ndio una matumizi mabaya ya hela. Kwa unampeleka mtu mwanaume mwenzako unampelekaje Uturuki?
Unajua nazipata vipi? Wewe unataka nifanyeje?
Hamna biashara nyingine yote?
Sina biashara.